I know you are here, here in your power. I know you are here. Precious Holy Spirit, I know you are here, Baba. Here in your glory, I know you are here. Precious Holy Spirit, twajua uko hapa Yesu, pamoja na nguvu na uwezo wako, twajua uko nasi hapa Yesu. Roho Mtakatifu, twajua uko hapa Yesu, pamoja na nguvu zako, twajua uko hapa. Roho Mtakatifu, I know you are here, Lord, flowing like a river. I know you are here. Precious Holy Spirit, I know you are here, Lord, here to make us alive again. I know you are here. Precious Holy Spirit, najua uko hapa mwana wa Mungu, ukienda kama mto wa maji mengi, oh, najua uko hapa. Roho Mtakatifu, najua uko hapa nasi kuleta uamsho, najua uko hapa. Roho Mtakatifu, haleluya, funike Yesu Lord, tufunike kwa wema wako, tufunike Yesu, tufunike kwa nguvu zako, tufunike Yesu, tufunike kwa rehema zako, tufunike Yesu, tufunike kwa neno lako, tufunike Yesu, tufunike kwa damu ya thamani, tufunike Yesu, tufunike Yesu. Hallelujah, Jesus. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Twasema asante. Tuseme nini Mfalme? Tuseme nini Mfalme? Tuseme nini Bwana? Twasema asante. Tuseme nini Mwokozi Yesu? Tuseme nini Mwokozi? Tuseme nini Mwokozi? Uhimidiwe. Tuseme nini Mwokozi? Tuseme nini Mwokozi? Tuseme nini Mwokozi? Uhimidiwe. Tuseme nini Yesu? Tuseme nini Yesu? Tuseme nini Yesu? Twakuabudu. Tuseme nini Yesu? Tuseme nini Yesu? Tuseme nini Yesu? Twakuabudu. Tuseme nini Mfalme? Tuseme nini Mfalme? Tuseme nini Mfalme? Twakuheshimu. Tuseme nini Mfalme?
Tuseme nini mfalme? Tuseme nini mfalme? Twakuheshimu. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Unastahili. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Unastahili. Haleluya, ni wewe mwenye uweza wa wote wenye mwili. Oh, unasema neno gumu lolote usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Baba usilo liweza? Asante Mfalme, asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante Mungu wa milele, asante Bwana wa mabwana, asante uliyeumba mbingu na nchi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sifa na uwezo ni wako Bwana. You are more than worthy to be praised and adored, Jesus. Holy are you, Lord. You are worthy to be praised, Jesus. Hallelujah, Mtakatifu. Tunasema Baba asante. Asante Mwokozi uliye mwaminifu. Asante Mungu wa milele. Asante Mungu usiona kama wanadamu wanavyoona Bwana. Ukaona mfalme unastahili Bwana, wale ambao wataona wakufuate, wakuabudu, wakuhimidi, haleluya, wakuinua, watafute uso wako, watafute neno lako Bwana, wakutafute kukupendeza mfalme. Bwana wa Mungu, wewe ni mwenye rehema. Baba, tunasema asante. Sio kwamba tumestahili sana Mungu, sio kwamba tumekutana na vigezo vinavyostahili unavyohitaji mfalme, bali ni mwenye rehema. Ulituchagua kabla hatujakuchagua, ukatujua kabla hujatujua. Sifa na utukufu viende kwako mfalme. Tunalisifu na kulimidi jina lako, tunaliinua na kulitakasa jina lako. Jina lako limestahili kuliko majina yote. Haleluya mfalme, peke yako unastahili kuitwa Mungu. You are God all by yourself, oh God. In the name of Jesus. Sifa na utukufu viende kwako. Tunalibariki, tunalitakasa jina lako, tunalihimidi jina lako mfalme. O Mungu wa Israeli, hatutakaa tusahau kwamba wewe ni mtakatifu. Umesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu Bwana. Bwana, tukikumbuka tumeumbwa katika mwili na nyama Bwana, tukijua kwamba ulitukuta Bwana katika ile dhambi ya Adamu na Hawa. Mungu, tunajua tumepokea wokovu, lakini bado unatutengeneza sawa sawa na mapenzi yako, unatutengeneza sawa sawa na neno lako mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ukaendelee kuturehemu Mungu, turehemu mawazo yetu mfalme, turehemu maneno yetu mfalme. Haleluya, tusijihesabie haki hata sekunde moja Bwana. Tuendelee kuendelea na unyenyekevu Bwana, wokovu wetu kwa unyenyekevu Bwana, tukisikiliza na kutii neno lako, tukitii sauti yako, tusamehe pale ambapo Bwana tumedhani tumeelewa, kumbe hatukuelewa. Tunadhani tumetii, kumbe hatukutii mfalme. Baba, hatujatii sawa na vigezo vyako, hatujatii kwa wakati wako, hatujatii kwa viwango vyako, katika jina la Yesu. Tusamehe pale ambapo Bwana tumejaribu kukutumikia, lakini inawezekana tumefall short. Haleluya mtakatifu, wewe ni Mungu wa viwango na wa viwango na wa viwango tena vya juu, lakini Bwana vile viwango umetuwezesha kufikia Bwana kwa uwezo na neema yako, lakini pale ambapo tumeshindwa kukutana na vigezo vyako katika huduma yako mfalme, ukaturehemu mtakatifu, tulipohukumu wengine, tulipojihesabia haki, katika jina la Yesu mfalme, tunakusihi Baba uturehemu Bwana. Kumbuka damu ya Yesu, kumbuka msalaba wa Calvary, kumbuka Bwana, ukafunike Bwana pale tulipokosea katika jina Yesu. Oh Mungu, tunatakiwa tuseme nawe masaa 24, hata kama tunafanya shughuli zetu Bwana, pale tulipopungukiwa katika kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, kumconsult Roho Mtakatifu, kumuuliza Roho Mtakatifu, hapa nifanye nini, hapa niende wapi? Haleluya, ukatusamehe. Saa nyingine tunaamka tunafanya vitu sisi wenyewe tukiona Bwana kwamba hii kinaeleweka, hiki ni cha kufanya hii. Bwana, inastahili tutembee na wewe Mfalme. Tunakumbuka hiyo, unatukumbusha na kutuonya mara kwa mara katika jina la Yesu wa Nazareti. Oh God, Mfalme. Mfalme wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, tunasema asante Bwana. Endelea kuturehemu matendo yetu Bwana, pale ambapo hatujakutii kwa wakati wako, hatukujakutii kwa viwango vyako Mungu, hatujakutii tukiwa na nia ambayo wewe unataka tuwe nayo Mungu. Pale ambapo tumepungukiwa, tusamehe Bwana, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Umesema tukijisema hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na kweli haimo ndani yetu Bwana, ila bali wewe ni mwenye rehema. Tukitubu dhambi zetu utatusamehe na kututakasa Bwana, na kutuanzisha upya, kutuhuisha upya Bwana, katika jina la Yesu. Mfalme, umesema anayekutafuta atakupata Mfalme. Bwana, tukikuuliza utatujibu Bwana, tukigonga utatufungulia Mungu. Umetuambia njia yako ni nyembamba na ni wachache watakaoiona njia hiyo. Bwana, tuonyeshe njia yako, tusidhanie tumeiona kumbe hatujaiona sawa sawa. Pale ambapo tumepungukiwa Bwana, usituache Bwana, usituache Mungu, tunakuhitaji Mfalme katika jina la Yesu. Haleluya Bwana, tunakusihi kwa Roho yako Mtakatifu, tushike mkono usiku na mchana, tuongoze katika njia yako Baba. Pale ambapo tunakosea, tafadhali tunaomba ukatuonye kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, kutumia njia mbalimbali, kutumia neno la Mungu, kutumia sauti ya Roho Mtakatifu, watumishi mbalimbali, rafiki zetu ambao wako karibu na wewe, wanajitahidi kutembea na wewe, tumia njia yoyote Bwana, sema nasi Mfalme. Haleluya. Tunapotubu Bwana, tunasahau Bwana, tusisahau kuja na watu wa nyumbani kwetu, tunawaleta Bwana, watu walio ndani ya nyumba zetu, watoto wetu wa kimwili na wa kiroho wanaotuheshimu kama mama zao, wa kuwaongoza katika mambo ya Mungu, dada zetu Bwana, mama zetu Mfalme, wadogo zetu Mtakatifu, katika jina la Yesu. Wale katika mwili wa Kristo Mungu tunawaleta pamoja nasi Mfalme, kitakasoyo Masaya, katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu Bwana ambao Bwana umetuandikia tuwaombee Baba, tunaendelea kuwaleta mbele zako, maana ni wanadamu, wao ni mwili wa nyama, katika jina la Yesu. Tunaleta Bwana viongozi, haleluya, uliotupangia Bwana, watuongoze sisi Mfalme, katika kuanzia mitaa, kuja kwenye kata, kuja wilaya, kuja mkoa, kuja katika nchi tulizopo, katika state tulizopo, miji tuliyopo, zones tulizopo, counties tulizopo, katika jina la Yesu. Wasamehe wale ambao wanakusamehe, wanatenda, wanapenda kutenda mema, lakini Mfalme wa mbinguni wana fall short. Na wale ambao Mfalme wamefungwa na ile hila za shetani, mafahamu zao, wanamtumikia shetani, tunawaombea toba nao pia Bwana. Hawajajua Mungu, hawajaelewa vizuri wewe ni Mungu wa aina gani. Wewe ni Mungu mwenye upendo, mwenye uwezo na rehema. Mungu wa mbinguni, wale ambao Mfalme tunaomba toba, hata wale Bwana Mungu wa mbinguni, kwa kujua kwao wenyewe wanaamua watende mambo yasiyo haki, wale mambo watende masio yale mambo ya ni mabaya, wanajua kabisa haya yatamuumiza huyu, yatamdhuru huyu. Haka ya Masaya, Baba Mungu, tusiache kuwaombea. Umesema waombe wale ambao wanasema spitefully use you, wale ambao wanawatumia kwa vibaya bila haki. Mungu umesema tuwaombee. Mfalme, tunaomba wasamehe Bwana, wafunulie neno lako, wafunulie kweli yako, waache kutenda mambo ya dhambi, mambo ya kumtumikia shetani, mambo ya kumsaidia shetani kufanya uharibifu. Oh Mungu, wengine wanaharibu vizazi kabisa na vizazi, wanaharibu uzao mzima bila kujua wao wenyewe. Samehe Mungu, samehe Mfalme, samehe Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, ninawaleta, nianze kuleta wamama wenzangu nikitangulia mimi mwenyewe, pale ambapo kina mama tume fall short, tumekuwa na uchungu, tumekuwa na hasira, tumekuwa Bwana, haleluya, labda hatujatimiza wajibu wetu, hatuja submit inavyopaswa. Bwana, mimi sijui, lakini unaniambia niendelee kuomba, niendelee kutubu kwa ajili ya kina mama wenzangu katika jina la Yesu. Kina dada wenzangu, Bwana, neno lako limekuja, limesema tutunze utakatifu. Ninaombea Bwana toba kwa wale kina dada wanaotembea na waume za watu siku ya leo katika jina la Yesu, na wanajua Mungu wa mbinguni, wafunulie kwamba Mungu, jehanamu ndio inawangojea, hakuna leo wala kesho. Unaweza leo akapata mahitaji yao, lakini ni jehanamu inawahukumu, inawangojea Mfalme wa Israeli. Haleluya Bwana.
Mimi ni mwanadamu tu. Mimi si Bwana, ni mwanadamu. Utakachotumia kinywa changu Bwana ndicho nitakachonena. Samehe Mungu, wape nafasi ya kutubu, wape nafasi ya kujirudia. Mfalme, unawaambia kwamba wasiogope kuwa na njaa, wasiogope kupitia magumu katika maisha, lakini wasitumie njia ya mume wa mtu, wasitumie mwanadamu mwingine, wasitumie njia ya uvivu. Wafanye kazi kwa bidii wao wenyewe, hata kama wataanza biashara ndogo ndogo, hata kama watalima, hata kama watatafuta kazi. Mungu Bwana anasema afadhali wateseke, itawafaa nini wapate yote hapa duniani, ulimwengu mzima, wakapoteza nafsi yao kwenye moto wa milele. O Mfalme, vijana wetu wanaotumia njia za zisizokuwa halali, shortcut, kutengeneza maisha, rehemu, waoneshe njia, wafikirie neno la Mungu likawafikie, wakatubu, wakaokoke Bwana, wakabadilishe maisha yao. Mungu, unakaribia kuja kuchukua kanisa lako katika jina la Yesu, na unakuja kanisa lililo takatifu, lililojitakasa, lililosiokuwa na mawao. Bwana, ninajua hujatuamuru kitu kilichokuwa kigumu kisichowezekana. Inawezekana ni kigumu katika kimwili, lakini neno lako linasema yote yanawezekana kwako wewe Bwana. Bwana Mungu, tusaidie. Tusaidie Bwana Yesu. Tusaidie mfalme wa Israeli. Tusaidie Bwana. Kile kifo ulichokula kufa kwenye msalaba wa Calvary Bwana, unanikumbushaga, unasema hebu waambie ninachowaomba kufanya hakilingani na ile sadaka niliyotoa kwenye msalaba wa Calvary. Ningemweka mwanadamu pale sekunde 2 asingeweza. Ningemweka sekunde 1 asingeweza. Ningemweka dakika 1 asingeweza. Kile ulichopitia mfalme. Oh Jehova, Bwana Mungu wa Israeli, tunasema asante. Unachotuomba Bwana Yesu tutende sio kigumu. Unachotuomba hii safari tutembee na wewe sio ngumu, inawezekana. Ni kufanya uamuzi. Tusaidie Mungu tunapopungukiwa katika jina la Yesu. Oh Mfalme wa Israeli, tunakusemea asante. Tunasema uhimidiwe, uheshimiwe katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Umetufikisha wiki hii salama Bwana. Tumeiona mwisho wa wiki. Ingekuwa ni nini tumestahili kama sio upendo wako peke yako? Hakuna chema tulichofanya tukastahili kuona mwisho wa wiki hii Bwana, katika jina la Yesu. Mfalme, kuna wengi hawajaiona mwisho wa wiki hii. Kuna wengi hawajafika hapa Bwana. Kuna wengine wamelala vitandani, ni wagonjwa mahututi. Wengine wanajifahamu hawawezi kutenda chochote. Wengine hata hawajitambui Bwana. Wengine wako kwenye mashine za kupumua. Ewe Mfalme, hatuwezi ku take it for granted. Hatuwezi kuchukulia kwa wepesi Bwana katika nyumba zetu Bwana. Bwana Mungu wako salama Bwana, tunasema asante. Hatujapata taarifa yoyote mbaya Bwana kwenye watu wa karibu na sisi au tunaowafahamu. Sifa na utukufu ziende kwako. Ina maana Bwana umetupa nafasi ya kuendelea kutubu, kuendelea kutengeneza na wewe katika jina la Yesu. Hakika u karibu kuja. Haijalishi kama utakuja sekunde hii, utakuja miaka 50 ijayo. Bwana ukaribu, tutasema ukaribu kuja, kwa sababu pia unasema yuko nafasi ya mwanadamu, nafasi moja tu atafunga macho, atafunga macho katika mauti, kinachofuatia ni hukumu. O Mfalme, endelea kutukumbusha, endelea kutuonya, endelea kutufundisha njia zako katika jina la Yesu. Bwana tunasema asante wale ambao walifanya uamuzi wa kuokoka Bwana, walioamua kuokoka sawa sawa, sio kwa kufata tu haleluya kitu cha dakika moja, nguvu ya soda au kufata mkumbo. Bwana Mungu wa mbinguni, tafadhali, walioamua kwa uhakika kwamba wanatembea na wewe kwa gharama yoyote, Mfalme nakusihi washike mkono, tushike mkono Mtakatifu wa Israeli katika jina la Yesu. Usituache, usitupungukie, in the name of Jesus. Tutembee na wewe Baba, in the beauty of holiness, O God, katika jina la Yesu. Tusaidie neno lako, tulisome, tulijue, tulishike, tulishike, tulikariri ndani ya mioyo yetu, kwa sababu unakuja wakati tutashindwa kusoma neno, tutashindwa kutulia Bwana. Utakuja wakati huo Mfalme, katika jina la Yesu. Neno lako ndio likawe dira ya maisha yetu. Neno lako likatufundishe, hapa unafanya hivi, hapa unanyamaza, hapa unatulia, hapa hapana. Mfalme wa mbinguni, hapa ndio utapata kipato, lakini sio halali, sio njia halali, hapana, katika jina la Yesu. Oh Mungu, tuelekeze, tufundishe katika jina la Yesu Bwana. Pale unapoona tunapaswa haleluya tusienende Baba, endelea kutuonya katika jina la Yesu Mfalme. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya watu wako wakubwa na wadogo wanaotembea na wewe. Endelea kusema nao Bwana, sema nao kwa maono, sema nao kwa neno, haleluya, sema nao kwa njozi, kwa njia yote ile Baba, sema nao kwa neno la Mungu, sema nao kwa shuhuda katika jina la Yesu. O Mungu mtakatifu wa Israeli, tunasema asante kwa neno lako takatifu. Asante Bwana kwa kutupenda, umetupendelea mpaka unatupa Maneno yako mema, mafundisho yako mema siku hizi za leo. Unatufunulia mambo mengi Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Uhimidiwe, uheshimiwe, ubarikiwe Mfalme. Asante kwa wale waliobatizwa hivi karibuni Mungu, tunaomba ukawahifadhi, damu ya Yesu ikawafunike, damu ya Yesu ikawafiche, ikawazingire watu wako wote waliokoka wanajaribu kwenda njia ya utakatifu, uwafiche na macho ya adui Bwana, wazingire Mfalme, wajaze neno lako, wape haleluya mwendo, wape bidii ya kutembea na wewe, wape bidii ya kushuhudia, wape bidii ya kusoma neno, wape bidii ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu bila kuchoka. Umesema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Mfalme, tushike mkono, tushike mkono Bwana Yesu katika jina la Yesu. Wasaidie wakue, waende mbele, wasiwe wavivu, wasiwe wazito, wasiendekeze miili Bwana katika jina la Yesu. Bwana Mungu akutafute kwa bidii. Mungu unatuona roho zetu, na wewe ni Mungu uliye wa haki, udhihakiwi. Unasema kila mtu atavuna anachopanda. Unakuja na ajira mkononi mwako kwa kila mtu sawa sawa na kazi yake katika jina la Yesu. Bwana Mungu tunaomba tusaidie, tusaidie mfalme wa mbinguni, in the name of Jesus. Baba, tufanye kazi yako kwa unyenyekevu, tufanye kazi yako kwa bidii, tufanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Bwana, endelea kufunika watumishi wako wa Mungu Bwana, walio sehemu mbalimbali duniani wanaohubiri injili ya kweli. Bwana, ukawalinda, ukawahifadhi, walinde na hila za yule mwovu shetani katika jina la Yesu. Linda afya zao, linda roho zao, linda nafsi zao, linda fahamu zao, linda miili yao, linda afya zao katika jina la Yesu. Provide for what they need, oh God, katika jina la Yesu Mfalme Mtakatifu wa Israeli. Linda nyumba zao, linda ndoa zao na wake zao katika jina la Yesu. Linda wake zao, watoto wao Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Mungu, linda utakatifu wao wanaotembea na wewe katika jina la Yesu. Mtakatifu wa Israeli, tunasema asante. Huo Mungu, unajua kuna wale ambao Bwana walio waaminifu, hata walioenda kupatia, haleluya, watumishi wa Mungu mahitaji yao wanayohitaji. Mfalme, asante kwa wale ambao wanatoa Jesus Reigns Restoration Ministry. Bwana, unamtambua yule aliyetoa hivi karibuni, unamjua kwa jina. Bwana Mungu, unamfahamu. Tunasema asante kwa ajili yake Bwana, nasi tunajua tutakuwa waaminifu kupeleka pale unapotuelekeza Baba. Sifa na utukufu ziende kwako katika jina la Yesu Mfalme. Mtakatifu wa mbinguni Bwana, tunawainua wale ambao Bwana wanatafuta njia ya kubatizwa kwa usahihi, kubatizwa kwa maji mengi, kubatizwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kubatizwa katika maji ya asilia, aidha mto au ziwa au baharini, kitu ambacho chombo cha maji ambacho hakijaumbwa na mwanadamu, sio bwawa lililochimbwa na mwanadamu, bali natural, haleluya, sehemu natural ambayo wewe mwenyewe umeitengeneza. Wabatizwe kwa jina la Yesu Bwana. Tunawaombea watengenezee njia popote pale walipo duniani katika jina la Yesu. Ninachokijua ni kimoja Bwana, utakapokuja kuchukua kanisa, hutabagua nchi, hutabagua mtu, utaangalia roho ya mtu, utaangalia jinsi alivyotembea na wewe, utaangalia neno lako. Wewe ni Mungu mwenye rehema katika jina la Yesu. Na tunajua Bwana, watakaoingia ni wale tu waliokutana na vigezo vyako. Tusaidie Bwana, watu wa Mungu, tukakutana na vigezo vyako hatua kwa hatua, siku na siku. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye mambo ya maendeleo, lakini kipaumbele chetu kiwe ni wewe Yesu, Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu. O Mungu, ninawainua Bwana wale mabinti na vijana ambao hawajapata bado kujaliwa na ndoa. Shetani anajua pa kumharibu mwanadamu ni pale akikosea kuoa mtu asiye sahihi, katika jina la Yesu. Bwana, wale wanaotembea katika wokovu wameokoka, na wewe ndio umeniitia niwaombee siku ya leo. Mtakatifu wa mbinguni, tunaomba wale counterfeit katika jina la Yesu, wale ambao hawafai katika jina la Yesu, hata kama wameokoka lakini sio wanaoendeshwa na nguvu na tamaa za mwili, katika jina la Yesu. Mfalme, wape watu wako kusikia katika rohoni, kusikia kwa usahihi katika jina la Yesu. Mungu, tunakataa ndoa za mateso, tunakataa ndoa za kupeleka watu watoke kwenye njia ya Mungu, waingie wajae mambo ya uchungu na ugomvi. Tunakataa katika jina la Yesu. Bwana, watafutie watu wa level yao ya kimwili, ya kiroho, watu watakao wa challenge kutembea na wewe zaidi na zaidi, watu watakao wapa nguvu ya kufunga na kuomba zaidi na zaidi, watu watakao wapa nguvu ya kukutumikia wewe zaidi na zaidi katika jina la Yesu, watu watakao waleta karibu na wewe in the name of Jesus. Hao ndio waletee watu wako Bwana, in the name of Jesus. Ina maana na wao wenyewe wajitayarishe wawe wa viwango vile katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ni mwaminifu sana. Huwezi Bwana ukaangusha watu wako walio waaminifu. Tunajua wewe ni mwema wa kiasi hicho na kuzidi katika jina la Yesu.
Wale wanaoletwa kuwaharibia Bwana, tunawaweka mbali nao katika jina la Yesu. O Mfalme wa mbinguni, tunawaleta leo hii Bwana, tunaleta Bwana wa baba kwenye manyumba, Mfalme, waliokuwa wanasimamia nyumba kama waume, waliosimamia nyumba wanasimamia watoto, tunawainua wa baba kwenye nyumba zetu katika jina Yesu. Kwa rehema zako Mungu Bwana, washike mkono, wao ndio vichwa vya familia. Baba, washike mkono Baba, waongoze, sema nao, kwa maana Bwana nyumba zote, haleluya, nyumba zote zinazomkiri Kristu, nyumba zote zinazokutegemea wewe, wanasikiliza sauti zao katika jina la Yesu. Bwana, ukawawezesha wakawe makuhani Bwana, makuhani wanaosikia kutoka kwako, makuhani wasioenda kwa akili zao Bwana, wanaotembea na Roho Mtakatifu, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, wanaoongozwa na neno la Kristo, waliojaa hekima yako katika jina la Yesu. Waliopungukiwa hekima wasaidie, wasaidie, waongeze hizo hekima. Wanaohitaji kujazwa na Roho Mtakatifu Bwana, ukawajaze katika jina la Yesu. Wanaohitaji jinsi ya kufundisha neno na kulisoma na kulielewa Baba, waweze wewe mwenyewe, wawekeze wewe mwenyewe, wajaze wewe mwenyewe, wafundishe wewe mwenyewe. Oh God, katika jina la Yesu Mfalme, wewe peke yako ndio unaweza, unawajua wanadamu wako Mungu, katika jina la Yesu. Na wewe hukosei hata siku moja. Sema nao Mungu, sema nao Mfalme, katika jina la Yesu. Baba, ninainua wanawake Mungu, wanawake katika ndoa. Ee Mungu, wafundishe kupiga magoti, wafundishe kukutegemea wewe, wakumbuke kwamba haya tunayopita duniani ni ya muda, katika jina la Yesu. Hizi challenge na machozi yote tunayopita duniani, haleluya, ni ya muda katika jina la Yesu Bwana. Hata wale ambao Bwana umetupa ndoa zenye kutulia Bwana, zenye amani, Mungu tusitulie, tusinyamaze, tusiwe na amani, tuendelee kuwainua watu wa Mungu katika jina la Yesu Bwana. Tuende kwa unyenyekevu Mungu, kwa maana ni neema peke yake ndio itatushika mkono katika jina la Yesu. Wape wanawake Bwana hekima, hekima ya kutembea na wewe, ya kukutii wewe, ya kutunza utakatifu Bwana, ya kutii neno la Mungu katika jina la Yesu. Hutaki mwanadamu ateseke, ila mtu akipitia mazito akumbuke bado wewe ni Mungu, una nguvu na uwezo na una nia njema na maisha yetu. Wasilete Bwana kutengwa mbali na wewe kutokana na mateso ya duniani hapa katika jina la Yesu. Waombee watesi wao katika jina Yesu, wasamehe watesi wao, ila uwalinde salama Mungu, tusipoteze hata mmoja, hata mmoja asipate magonjwa kutokana na maumivu, maumivu ya moyo, maumivu ya mwili katika jina Yesu. Meanwhile Baba, wapiganie vita, wapiganie wewe mwenyewe, waweke salama, wasaidie, leta amani kwenye nyumba zao, leta utulivu kwenye nyumba zao, neno la Mungu likajae kwenye nyumba zao, wokovu kawatembelee kwenye nyumba zao, uwepo wa Roho Mtakatifu kajae kwenye nyumba zao katika jina la Yesu. Fundisha kina mama, oh God, wana nafasi ya kuweka uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba zao. Ndio wanasafisha na kutunza nyumba, ndio wanapika chakula. Waombee kila kitu ndani ya nyumba ile katika jina la Yesu. Mwanamke aliyetunza utakatifu ana mamlaka, wape hiyo siri, o Mfalme, katika jina la Yesu. Utakatifu wa ndani na wa nje, huyo mwanamke anaogopewa na shetani. Haleluya! Mtakatifu wa Israeli, tufundishe siri zako in the name of Jesus. Baba Mungu, tufundishe kuomba, tufundishe kulea watoto wetu sawa sawa, tufundishe kutembea na wewe, kutembea kwa unyenyekevu, o Mfalme, katika jina la Yesu Bwana. Hizi ni siku za mwisho, ni siku za uovu, ni siku ngumu. Haleluya! Kwa sababu Bwana tunajua shetani ameongeza viwango. Tusipuuzishwe na mambo tu ya dunia, starehe za dunia ni za muda, ni za kupita. Tutafurahia Bwana, tunaambiwa to delight ourselves in you. Tufurahie Bwana neema zako, lakini Bwana tusisahau kwamba Mungu uko karibu muda wowote kufika. Tuende kwa unyenyekevu, tuende kwa utakatifu, tuende kwa mpangilio, tuende kwa utulivu katika jina la Yesu Bwana. O Mtakatifu, na nikumbusha neno kwamba the just shall live by faith, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana, tuendelee kukuamini wewe, tukuamini sio kwa kuona kwa macho, tujue kwamba Bwana yale tunayoyaombea tunaona majibu yanachelewa. Mungu wa mbinguni, tunajua haleluya, majibu yako njiani katika jina la Yesu. Unaleta majibu, unashughulika wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa shuhuda ambazo tayari zimeonekana. Sifa na utukufu viende kwako katika jina la Yesu. O Mfalme, tunakuletea watoto wetu Mungu, watoto katika nyumba zetu, hasa watoto wa watumishi, watoto ambao wazazi wao wameokoka Bwana, watoto ambao wazazi wao wanajitahidi kuwalea katika neno la Mungu. Bwana, tunaondoa zile uharibifu za shetani, yani contamination za shetani, mawazo ya shetani, ideology za kuzimu katika jina la Yesu. Tunazifuta kwenye fahamu zao katika jina la Yesu.
Bwana, tunatengua uongo wanaoambiwa huko shuleni na marafiki zao, kwenye mitandao. Tunatengua, tunasema hazina nguvu, tunaziondoa nguvu kutoka na mamlaka katika maisha yao katika jina la Yesu. Mfalme, tunaomba neno lako ndio likasimame. Bwana, sema nao kwa lugha watakaoielewa, sema nao kwa jinsi watakavyoelewa, utakavyoelewa, wao watakavyoelewa katika jina la Yesu. Leta mabadiliko kwenye maisha yao. Oh Roho Mtakatifu, uwashike mkono wewe mwenyewe, uwalee wewe mwenyewe, uwakuze wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Usiwapungukie Bwana, wasaidie kuwapa macho ya rohoni Bwana watakapokwenda kwenye mitandao. Bwana, wape tu ile curiosity ya kutafuta neno la Mungu, kutafuta mambo ya kuwaelewesha mambo ya Mungu. Oh God, wale waliokamatwa na kuzimu, kuzimu ya kwenye mitandao, mambo mabovu ya dhambi, mambo mabovu ya kuzimu, mambo machafu katika jina la Yesu Bwana, tunavunja ile minyororo, tunavunja zile connection katika jina la Yesu, tunazivunja. We render them now void and effective katika jina la Yesu. O Mfalme, tunavunja, tunafunga ile milango, tunafunga Bwana, na ile mapepo yaliyowajaa Bwana, tunawapa exile right now. Tokeni kutoka ndani yao katika jina la Yesu. Tokeni, hamna mamlaka katika jina la Yesu. Tunawanyang'anya mamlaka katika jina la Yesu. Hamna mamlaka in the name of Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary ilimwagwa kwa ajili yao pia. Tunaitia damu ya Yesu juu ya fahamu zao, tunaitia damu ya Yesu juu ya akili zao na roho zao katika jina la Yesu. Wakafunguliwa wakaona ile dhambi, wakaidharau na kuichukia katika jina la Yesu. Ile dhambi itoke kuwa na nguvu katika maisha yako, ishindwe kabisa katika maisha yao katika jina la Yesu. Wafanye uamuzi wa kweli, wajue kwamba kuzimu ni ile inayosubiri wanaotenda dhambi katika jina la Yesu. Hakuna maombi ya mama atakayowasaidia au baba isipokuwa watafanya maamuzi wao wenyewe. Tuko hai tunawasaidia Bwana, tuko hai tunawaombea, lakini wajue Bwana hawawezi kuingia mbinguni kwa maombi ya mzazi. Kila mtu atasimama mwenyewe kwenye mbele ya kiti cha hukumu. Sema nao kwa karibu Bwana katika jina la Yesu. Na mambo ya kuzimu ambayo shetani anayaleta kupitia miziki, kupitia manguo, kupitia mambo mbalimbali, mafashion, haleluya, mitindo ya nywele, kupitia vyote mtu anavyovaa kuanzia kichwa mpaka miguu. Oh God, tuepushe navyo, tuepushe navyo, tuonye navyo katika jina la Yesu. Haleluya Bwana. Tujifunze kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tujifunze kwamba siku ni za mwisho katika jina la Yesu Bwana. In the name of Jesus. Tunajua tuna malaika anayeandika mema na mabaya. Sifa na utukufu ziende kwako Mfalme. Umetutengenezea njia, umetupatia njia, maarifa, umetutafutia maneno tunapaswa kujua. Haleluya, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakubariki Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Mtakatifu, tunawaleta Bwana mbele zako Mungu wa mbinguni wale ambao Baba katika haleluya wanaofuata haleluya huduma za kweli, huduma za watumishi wa Mungu wanaofundisha neno la Mungu kwa uhakika, wanaofundisha kuhusu utakatifu, wanaofundisha kuhusu jehanamu, wanaonya watu kuhusu dhambi, wanaonya watu kuhusu kutokumtii neno la Mungu, wanaonya watu bila kuwa na nia yoyote ile isipokuwa kuokoa roho za watu katika jina la Yesu Bwana. Tunawaombea hao watumishi wa Mungu, tunaombea huduma zao, tunaombea watu wasimame nao, kuwaombea, kufundisha maneno ya Mungu, kufundisha, kufanya kazi katika haleluya shamba la Bwana Yesu, kuwaleta watu kwa Kristo zaidi, kushuhudia mfalme, ili wengi wakaje kwa Kristo, wakawe barua zinazosomeka katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu, sio kwa kujihesabia haki, sio kujitakabari, katika jina, kwa unyenyekevu kuendesha uokovu, haleluya, with fear and trembling, katika jina la Yesu mfalme. Sifa na utukufu ziende kwako Mungu. Sifa na utukufu ziende kwako Mtakatifu. Tunaliheshimu na kulitakasa jina lako. Tunasema asante Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwema, unaweza na mamlaka. Tunasema asante. Kama tuna chochote kile tumekitenda wiki hii, sifa na utukufu ziende kwako. Kama ni chema tumekifanya kinachostahili, haleluya, kusifiwa, kuheshimika, Bwana Mungu, kusaidia mtu, kumwinua mtu katika kazi zetu Bwana, umetupa vibali Bwana, inatoka kwako. Hakuna chochote chema tunaweza kufanya sisi wenyewe bila wewe Mungu. Sifa na utukufu viende kwako Bwana, katika jina la Yesu. O Mfalme, na katika pale ambapo hatuja kukuwakilisha sawa sawa, ambapo tumepungukiwa katika kukuwakilisha wewe Mungu, katusamee na kuturehemu katika jina la Yesu Bwana. Endelea kuwa nasi katika weekend hii Bwana Mungu, tukaweke muda na wewe, tuka redeem the time, tukaokoe muda, kwa maana hizi nyakati ovu, katika jina la Yesu Baba. Tusaidie, tuwezeshe, Tuinue sifa na utukufu ziende kwako Mungu. Ninafunika maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nikikusihi Bwana Yesu, wale malaika wanaoenda kuleta majibu ya maombi wakawe kazini, e Bwana, katika jina la Yesu. Nikikemea roho za malipizi kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zikashindwe katika jina la Yesu kabla hazijainuka. Bwana, usiku wale ambao wamelala, ambao ni kwao ni usiku pale wanaposikiliza, Bwana Mungu wa mbinguni, ukawape ulinzi wa ajabu, ulinzi wa pekee katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kawazingire, ikawafiche na macho ya adui Bwana, katika jina la Yesu. Wigo wa moto kawazungukie pale walipo katika jina la Yesu. Malaika wasimame in strategic places, ndani na nje ya pale walipo katika jina la Yesu. Sifa na utukufu viende kwako Bwana. Bwana, tuweke macho, tuwe na bidii na kazi yako weekend hii Bwana. Tuifanye kazi yako ya bidii, na mipango yote ya shetani dhidi ya kazi ya Mungu, dhidi ya neno la Mungu ikashindwe katika jina la Yesu. Tunalisifu na kulimina kulibariki takatifu jina lako, jina lote lililokuwa juu ya majina yote, ambalo halifananishwi na jina lote, jina la Bwana Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu tunasema asante, tunasema uinuliwe, tunasema uheshimiwe, uhimidiwe Mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina.